Na mtazamaji, kiongozi huyu mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aliyeweza kujiunga na muungano ama mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kipindi ambapo kuliweza kuwa na uchaguzi wa mwaka 2022, nia yao kuwa kuongoza taifa hili la Kenya baada ya kuungana vyama mbalimbali katika mrengo huo wa Azimio la Umoja. Ila sote tunafahamu kwamba hakuweza kuibuka kwa washindi katika uchaguzi huo wa Agosti mwaka 2022 na kulazimu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kuwa katika upande wa upinzani. Na sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto wameweza kuweka wazi ya kwamba wataweza kuwa na mazungumzo ili waweze kumaliza tofauti zao za kisiasa, jambo ambalo limeweza kutokea kutomfurahisha Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Kutokana na kiongozi huyu mkongwe wa siasa ameweza kuweka wazi tukio hilo kuhusu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kutofurahishwa na maneno ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atakuwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Pia ikumbukwe kwamba hivi karibuni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alikuwa yuko taabani baada ya baadhi ya viongozi kutoka Machakos kutaka kumtimua kiongozi huyu kuwa kiongozi mkuu katika eneo hilo ama kaunti hiyo ya Machakos. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, Farah Maalim ndiyo mtu ambaye ameweza kuzua utata baada ya kusema jambo hili kuhusu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Pia imeweza kutokea kwamba naibu spika wa zamani ameweza kuunga mkono tukio hilo ambalo limeweza kutangazwa kuhusu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wakieleza kutofurahishwa na kitendo ambacho mrengo wa Azimio la Umoja waliweza kutekeleza kukubali kuwa na mazungumzo na serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu uwepo wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka katika mrengo wa Azimio la Umoja?